Sio ati ni wa nje, ni wa ile damu, lakini sio wa mtu ambaye anasemekana ni wake. Huyo mtoto sio wa Ray.
Eh?
What?
Ati nini daktari?
Ndio.
Umerudi tena kuharibu mambo. Umekuja kuharibu mambo kabisa.
Kuharibu mambo ama kuweka mambo ikuwe sambamba.
Huyu mtoto ni wale.
Huyu mtoto si wangu.
Na nilijua tu.
So hii muda wote umekuwa ukisema huyu mtoto ni wangu.
Nilikuwa najua.
Kiaje?
I felt it na niliona.
Wewe daktari unajuaje si wale?
Inakuwaje?
Sema ukweli, unajuaje si wale mtoto?
Daktari hajai danganya. Inakuwaje hii muda yote kila kitu imekuwa ikifanyika? Mam, umekuwa ukijua hii mambo yote ikifanyika.
Raymond, nilikwambia mimi habari ya huyu mwanamke sasa mimi sitaki kujua tena, sitaki kusikia.
Sasa mimi na
Kulingana na zile mambo zote sasa amezungusha boma yangu, mimi hata nimeanza kusikia sasa kichwa yangu kama inazunguka.
Sasa niwaulize, mtoto mamake ndiye anajuaga babake.
wamesema vizuri.
Sasa hawa wote wanasema mtoto si wale.
Wewe wacha kushinda ukituambia ati
Mnajua?
We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
hebu tuondokee, tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuliko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huko. Uachane na mtoto yangu.
after all that time,
Hebu twendeni.
Ma'am, tafadhali.
really?
This is not the way you can solve things.
No, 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 no. We can't talk about
Which things are we solving?
Mary, Mary.
Which things are we solving?
Hmm?
Which things are we solving?
Ma'am, tafadhali.
How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, no, no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Nimekuwa nikikutumia pesa,
Kusikia, sasa kusikia.
I now have a
nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't.
Ma'am, please.
I now have I have a family.
Leave my children alone.
Bro.
Yes, I have.
Leave my children alone.
Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona I still have a new family.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nilifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na tuzidi kupush kabisa tujue kila kitu kiko fresh, na kwa kweli mali yanazidi kurudi ndio, lakini pia kuna ile jambo ambalo ukisikia limehusisha mtoto pia hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? That's an angel, si ndio? Lazima pia tushughulikie tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa, because unajua pia daktari akiwa naamini hakuna kitu ambacho kinashindikana in any way. So tukiwa hapa na mamake Ray na Ray mwenyewe, Liz na nani na Mary kando na pia na daktari, tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa, na mambo inajua kabisa itakuwa ni fresh barida, mambo ni shega shega zaidi. So ukoaje mama?
Niko salama.
Uko salama kabisa?
Ni sina neno.
Liz ukoaje?
Kofiti.
Mbona nataka kuweka mtoto kwa jua anaanza kulialia hapa?
Ah, anapumzika tu, relax.
Mko vizuri?
Eh.
Okay, daktari ukoaje?
Mimi niko salama. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya ule uwezo ambao alinipa kuweza kusaidia watu ambao wako na matatizo mbalimbali, watu ambao wanahangaishwa na magonjwa, wanahangaishwa na familia, mambo na pombe nini. Mimi yote nashughulika na nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipa uwezo huo, maanake sio kila mtu ambao ako na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho nakifanya.
Wow, that's so interesting. So, ukoaje Ray?
Niko mzima nashukuru. Na and I'm very grateful about this juncture because tulikuwa tunataka sana daktari awe hapa leo kwa masuala kadhaa yenye tunataka ikue into the light. Na naamini sana kazi ya daktari juu ametusaidia sana. Penye tumetoka ni mbali. Na tunashukuru daktari sana kwa kazi amefanya. Natumai leo pia atatusaidia kuangalia ile mambo kidogo yenye tulikuwa tunataka kujua kuhusu mambo ya mtoto na ile mali ingine. Na nashukuru.
Wow, so ukoaje Mary? Na mko mbali sana Mary jamani.
Niko poa kabisa.
Fix kidogo hivyo.
Niko salama.
Najua upendi mume wako lakini hapa inabidi tu una option.
Niko salama sana. Nashukuru Mungu na nafurahia venye mambo inaenda for sure. So at least daktari ata clarify hizo vitu zote na mambo zote zitakuwa open. Yes.
Wow, so kwanza kabisa kabla daktari haja clarify anything, nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, huyo mtoto ni wa nani?
Huyu mtoto ni wale. Eh. Kusema kweli nikikuja kwa hii boma sikuwa na mtoto. Mtoto tumepata na ndiye.
So huyu ndio mtu ambaye alikuzalisha.
Eh, yeah.
Okay, daktari, mbona unacheka cheka?
Unajua kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka kwenye hii dunia ambayo kwa kweli sio binadamu wa kawaida anafaa afanyiwe, na hata sio haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kuna jambo ambalo nilitaka kuwaambia toka kitambo, lakini nilikuwa nangoja muda mwafaka ya kuweza kuwaambia. Manake kuna utaratibu wa ule wa kazi ambao huwa naufuata, na nilikuwa nataka kwanza tuweze kupata kitu baada ya kingine baada ya kingine, ili tukifikia wakati fulani tuwe at least umeona utofauti. Si kuna utofauti tayari umeona kwenye maisha yako?
Kabisa. Nimeona a lot of progress and I'm happy. Daktari, sitaacha tu kusema. Asanti sana na uzidi kabisa kusaidia watu wengi kama mimi venye umenisaidia na wengine wengi wenye watakuwa na mashida kama hizi zenye nimepitia.
Na huo utaratibu wa kazi ndio huwa naufuata. Unajua ukizingatia utaratibu wa kazi na nikikwambia fanya hivi fanya hivi, ukifuata tu, ukizingatia yale mambo nakwambia, kwa kweli ile kitu yako ulikuwa umepoteza na kile kitu chochote ambacho unataka kukijua kwenye maisha yako utakijua. Kwa hivyo kuna wakati nilikuja nikazungumzia mtoto, hata tukianza pale mwanzo wakati ulinitafuta, kama tumekaa muda kidogo, kuna wakati nilikuja nikazungumzia kwamba kuna mtoto, lakini huyo mtoto ako kwenye hii familia, ni wa hii damu, ni wa damu ya hiyo familia, sio ati ni wa nje, ni wa ile damu, lakini sio wa mtu ambaye anasemekana ni wake. Huyo mtoto sio wa Ray.
Eh?
What?
Ati nini daktari?
Ndio.
Umerudi tena kuharibu mambo. Umekuja kuharibu mambo kabisa.
Kuharibu mambo ama kuweka mambo ikuwe sambamba.
Huyu mtoto ni wale.
Huyu mtoto si wangu.
Na nilijua tu.
So hii muda wote umekuwa ukisema huyu mtoto ni wangu.
Nilikuwa najua.
Kiaje?
I felt it na niliona.
Wewe daktari unajuaje si wale?
Inakuwaje?
Sema ukweli, unajuaje si wale mtoto?
Daktari hajai danganya. Inakuwaje hii muda yote kila kitu imekuwa ikifanyika? Mam, umekuwa ukijua hii mambo yote ikifanyika.
Raymond, nilikwambia mimi habari ya huyu mwanamke sasa mimi sitaki kujua tena, sitaki kusikia.
Sasa mimi na
Kulingana na zile mambo zote sasa amezungusha boma yangu, mimi hata nimeanza kusikia sasa kichwa yangu kama inazunguka.
Sasa niwaulize, mtoto mama yake ndiye anajuaga babake.
wamesema vizuri.
Sasa hawa wote wanasema mtoto si wale.
Wewe wacha kushinda ukituambia ati hapa ati mambo yote ya nini?
Mnajuaje? Mama, usitaniangusha na mtoto wewe.
Unafanya si uanguke. Sasa ulikuja kuangusha boma, si afadhali uanguke wewe
Ai.
Huyu mtoto ni wa nani?
mwenyewe? Nini wewe?
Huyu mtoto ni wako.
Subiri.
Unatufanyia nini kwa boma?
Huyu mtoto si wangu, but ni wa damu ya hii
Ni wako le.
Aseme ukweli, hebu sema.
boma. Huyu mtoto ni wa nani?
Ni wako.
Unajua mimi siko hapa kupiga kelele, na kama mnataka kupiga kelele, mimi nitatoka hapa niwaache mpige kelele.
Mimi sipigi kelele, naongea ukweli.
Kama mnataka nitoke niache nimpige kelele.
Mimi hata naweza kuangushanisha na huko na huyo mtoto wako huyo unasema hapa mtoto.
Kwa hivyo mimi niweze kusema hivi, na nimeweza kuweka mambo wazi, na mimi sidanganyi kwa sababu mimi nimepewa uwezo wa kuweza kuona mambo mbali na nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimesema huyo mtoto sio wa Ray na huyo mtoto ni wa hii boma.
Sasa daktari niambie, ni sura
Seriously?
Nilijua.
Daktari,
unaangalia ama ni nini?
Nilijua.
Ndio useme mtoto si
tunaamini kabisa kazi yako.
Nilijua.
wale.
Eh?
Daktari, mimi naamini sana kazi yako, na mimi ningependa sana utuambie ama utuelekeze kwa ile mpangilio tujue huyu hii mambo yote ameshinda akisema, kumbe mtoto si wangu na niekelea hii mambo yote. Mpaka saa hizi unasema ati mali.
Wow, wewe unaamini daktari sana. Huyu daktari mnamwamini sana.
Si ndio huyu daktari ametusaidia mpaka tumefika.
Kwanza mkiwa na Mary, mnaamini huyu daktari
Tutakosa kuamini namna
You are a
sana.
gani na mambo zote alikuja akasema kwa hii boma imekuwa ni ya ukweli.
liar. Wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo kabisa.
Kama anasema mimi sijui nadanganya, anasema kuna kitu chochote ambacho nimeweza kufanya hapa ambacho si cha ukweli.
Leo mliamua mpige tu kelele.
Kwa sababu usemi
Kila
Daktari, mambo
ukweli.
kitu daktari amefanya ni ukweli kabisa.
yote ile umefanya katika hii boma mimi nimeona ni ya ukweli.
Kila kitu imefanyika.
Na kusema ukweli mimi nimekuja kukuamini na nikaona mambo pahali ziliharibikia, kumbe ulikuwa Mungu anakuonyesha.
Huyo mtoto ni wa ndugu yako.
What?
Ai.
Really?
Msiniletee mambo.
Hey, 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 hey.
Msiniletee mambo. Mimi najua mtoto ni wale.
Really?
What?
Huyo mtoto ni wa huyo ndugu yako ambaye alikuwa amehongwa akae kwa ile nyumba.
Kumbe ndio walikuwa wanasikizana na Mike hivyo.
Hey, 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 hey. Nilijua. Nilijua.
Walikuwa wanasikizana na Mike sana, mimi nafikiria ni mtoto.
Eh? Si nilijua.
Why would you do that?
Si mlikuwa urafiki sana na ndugu ya bwanako.
Mama, unasikia tena? Mama, unasikia tena? Tena hey.
Mimi nafikiria
Why would you do that?
Unajua,
anakusikilia ati kwa
Ai.
hebu nisubiri, hebu ni kidogo.
sababu
Wewe leo unadanganywa
Umeenda
wewe ni bibi ya
kabisa.
sana.
Hebu unajua
Unadanganyika.
Umeenda sana.
hebu.
Eh?
Yani
Wewe leo danganyika
Hebu
Tafadhali Ray.
kabisa.
Eh?
Ray, hebu tulia.
Danganyika.
Unajua niko hapa kukusaidia.
Ona sasa.
Wewe
Usiogope wala mimi
Tunaona?
danganyika kabisa leo.
Eh?
niko hapa kukusaidia.
Kwanza mimi nakuchochea kabisa.
Kwa nini unalala na ndugu ya ndugu yako
Kwa sababu wewe ni mwongo.
Unalala na ndugu yangu.
bila kinga hata?
Sasa hii ni mambo
Kwa nini unalala na bwana ndugu yako?
Oh. Unalala na ndugu yangu.
Mimi
Really?
Eh.
haki mnaniwekelea.
Ndio maana mlikuwa mnalewa huko mkifurahia. Oh my God.
Hey.
Hapana, haiwezekani.
Liz, mbona unafanya kitu kama hicho?
Afadhali hivyo venye daktari amesema ukweli. Afadhali hivyo daktari.
Baba ya huyu mtoto ni Mike. Baba ya huyu mtoto ni Mike.
Hey. Mike.
Unalala na ndugu yangu.
Wewe wacha uongo.
Mike.
Baba ya mtoto ni Ray.
Mike.
Ni Ray.
Of all the people.
Unalala.
Unajua mimi sipendi kupoteza muda.
Hey.
Kama sio Mike, huyo Mike akuje hapa
Haki hapana.
Aseme
Ndio maana mmekuwa
tujue ukweli.
ukweli.
mkishinda.
Anakuanga na furaha nyingi hivyo akiona huyu.
Nami hata kama nimevumilia sasa hii imenishida kabisa.
Unajua yeye anakuanga na furaha nyingi sana akiona huyu, unaweza fikiria ni yeye amemuoa. Mimi nafikiria ni sababu ni ndugu yake, ndio sababu anashikilia boma.
Ai.
Kumbe kuna mambo zingine anapita chini chini.
Hata kama mnanishikia, wachani kuniwekelea hiyo.
Mike,
So hata hizi pombe
Ah, hiyo.
of all the people, Mike.
wanakutumanga kununua pombe, kumbe wewe unajua kwa nini una benefit ukileta hiyo pombe.
Hiyo nayo imezidi sasa. Ai, hii imezidi.
Kama tumezidi, huyo Mike akuje hapa. Mimi unajua napenda ukweli na napenda kuweka mambo straight.
Akuje. Afadhali akuje.
Mike akuje hapa.
This is a devil of a woman you brought in Dasa.
Mmeniwekelea kabisa.
Akuje.
Really?
Akuje kabisa.
Unalala na
Mama, sasa mbona unarusha kitu jamani?
Sasa wewe unaona hii ni mambo ya aina gani sasa? Haki ni aibu ya aina gani kweli kabisa?
Oh mama. Alikuja kwa hii boma.
Hii ni aibu gani? Huyu mtoto sijui amenifanya vitu gani. Sasa hii ni kitu gani ameniletea kwa nyumba jameni? Sasa mimi nitakuwa nini katikati ya familia?
Mimi niko hapa kuhakikisha hii familia.
Hakuna venye naweza lala hakuna venye naweza lala na brother ya mzee. Hiyo ni uongo.
Unaona mpaka mtoto analia.
Mimi
Hiyo ni uongo.
mtoto
Kumaanisha hata mtoto
unaona mtoto analia kwa nini?
amelia sababu amesikia jina ya baba yake imetajwa.
Mtoto analia juu mmeshinda mkipiga kelele huku.
hakuna, kwa sababu
Kelele tu.
Amesikia jina ya
mnadanganyana.
Kila kitu ulipata, kila kitu ukaamua mpaka
baba yake imetajwa. Na
Kutoka asubuhi ni
uchukue ndugu yangu.
mimi nataka niweze kuhakikishia hii familia, niweze niwahakikishie kwamba mimi nitasimama na ukweli na ukweli itajulikana wakati ambapo Mike atafika hapa.
kelele tu.
Wacha akuje, wacha akuje.
Sasa saa hizi
Akuje waseme ukweli.
unasikia vizuri sana roho yangu iko na
Kwa nini umenyamaza? Kwa nini unanyamaza?
Nitamkana kuwa mtoto wangu. Mimi hawezi kuwa naharibia Ray jina hapa na
Hamwezi niharibia jina tena.
Kwa nini unanyamaza?
Hiyo hapana, hiyo nayo mnaniwekelea.
na bado uko na kiburi tu.
Hakuna mtu anakuharibia jina.
Na bado uko na
Hiyo ni
Hakuna mtu
kiburi tu.
uongo. Hiyo ni uongo.
anakuharibia jina. Mimi nasimama na ukweli.
Hey,
Na
Hiyo ni uongo.
nilijua
kama unaona anakuharibia jina,
Yaani mpaka unafika kuzaa na ndugu yangu.
wewe, nilijua tu.
Alafu unashinda ukisema ati
Hiyo ni uchungu sana. Hiyo mniwekelea nayo ni uchungu. Ai ye, hiyo nayo ni uchungu sana. Haki leo imezidi.
uchungu gani?
Ai ye.
Hivi vitu yote umefanyia hii familia saa hizi ndio unajua ni uchungu.
Sasa mbona unajifanya why with your
Sasa hizi unalia nini?
Hizo
crocodile tears?
Huyu analia nini?
si ni machozi za uongo, crocodile tears.
Lala brother, ndugu ya mzee
Hebu muangalie.
Na huyu mtoto ametokea wapi?
wangu.
Unajua usione
Huyu mtoto hata anafanana na huo Mike.
Ndio maana nilishinda nikisema huyu mtoto alikuwa nani?
usinifanye nionekane kama mimi ni muongo. Usinifanye nionekane kama
Sasa unalia nini?
Uongo wewe daktari, wacha kuleta
mimi ni muongo, sawa?
Umekuja umeharibu hii familia kabisa.
uongo hapa.
Unafika paka ndugu yangu, paka ndugu yangu.
Hey.
Ai, hapana, hiyo ni uongo.
Wewe nilikuona from the word go.
So ndio maana ulikuwa unashinda kumnunulia pombe kila wakati
Mimi ile kitu
Mnanitafutia tu maneno.
akilewa ndiye anasahau.
nataka, ni Mike awe hapa.
Mnanitafutia tu maneno.
Tuongee tukiwa wote, ukweli
Akuje. Akuje.
Mnanitafutia tu
ujulikane.
Akuje.
maneno.
Akuje.
Madam, mbona unakataa kabisa eti mtoto si wako?
Nakwambia huyu mtoto najua ni wale wananiwekelea.
Wewe unakatalia Ray sababu unajua pesa iko hapo.
Hey.
Ndio maana unakatalia kwa hii familia. Na mimi
Hata hii 20% kidogo.
Hakuna pesa unapata. Hakuna pesa
Hii ni uchungu sana.
Hii 20% kidogo bado ulikuwa unataka niwekee ndugu yangu na mshachukua pesa nyingine yote
unapata. Kaa ukijua hivyo.
ile kitu nataka ni baba ya mtoto mwenye haki alee.
mmekataa kurudisha.
Hapana kuwekelea mtu mwenye mtoto si wake. Wacha baba mtoto alee mtoto wake. Wacha kukatalia kwa Ray.
Shame on you.
Ai.
Shame on you.
Huyo ndugu yangu akikuja hapa, mam, huyo brother yangu akikuja hapa, kama kuna pesa yote nishapeana ama kuna shares yote imepewa, na watoa nyinyi wote kwa hii compound, mtatoka muende muishi huko, alee mtoto wake kila
Hata huna haya wewe.
huyu hata ako na
Siwezi enda bila siwezi enda
Kabisa.
mashamba na ako na ploti amejenga na huku.
na mtoto bila kitu, siwezi.
Na documents.
Unaona?
hizo documents zote
Documents
Ako na mashamba.
zinarudishwa.
hajarudisha documents.
Ako na mashamba na
Hajarudisha
Siwezi enda bila
ploti
gari.
shamba moja,
amejenga na huku.
Hajarudisha gari na documents.
huku naenda na shamba.
Unasikia pesa zile ulikuwa unamtumia, pesa zile ulikuwa unamtumia bila mimi
Sasa unaona uzuri tuko na daktari hapa.
Mimi nawahakikishia.
kujua, amenunua maploti na huku na shamba.
Lazima mnipe shamba moja.
Ya nani?
Lazima mnipe shamba moja.
Shamba ya nani? Look at you. Are you listening to yourself?
Ili kila kitu huo kote huku si kusema ati ni wewe ulileta.
I'm very disappointed.
Mama ako na shamba zake.
Gani hiyo?
Hiyo shamba nani alinunulia mam?
Gani hiyo?
Apart from ile shamba yenye babangu alikufa akaacha, shamba ingine nani amenunua?
Sitaki kujua ni gani mtanipea, bora mnipee moja nile mtoto.
Hakuna kitu
Hakuna mtoto,
Isipokuwa ni hawa
anafaa kupewa huyu.
hakuna kitu yote unapewa.
watu wako hapa ningekutandika wewe. Hapa ungeenda kwenu bila
Unajua usitandikane manake mimi niko hapa. Na mimi najua jinsi anafanya kazi yangu.
haki kama ungekuwa hapa ningemtandika huyu.
Kwa hivyo mimi mahali nipo, usihusishe polisi, usihusishe koti, usihusishe nini.
Ningemtandika
Mimi ni hiyo yote. Mimi ni polisi, mimi ni lawyer, mimi ni judge, mimi ni koti. Na adhabu mimi napeana.
Hebu huyo Michael akuje aseme hii maneno ndio tu
Wacha huyo
Okay, ma'am,
Akuje, akuje.
gani?
natamani sana akuje lakini pia ni vizuri kuja nikuongeleshe. Kuja hapa nikuongeleshe. Na nataka uniambie ukweli. Umenisikia vizuri? Songa hapo asisikie kitu naongea. Kuja hapa. Cameraman, songa hapa. Nataka nikuulize kitu na ukuwe mkweli.
Wanashikana mkono, wanashikana huku walikuwa wananipanga.
Huyu mtoto ni wa nani?
Huyu mtoto ni wale. Huyu mtoto ni wale.
Alikuwa
Unataka kuwa na daktari mwongo. Unajua hiyo tabia yako ndio inafanya unaanza kuadhibiwa.
na ndio sababu alikuwa anaenda mpaka kwa
Eh?
Sasa labda wafanye DNA.
waganga
Mi najua mtoto ni wale.
Okay, ushalala na brother?
Eh. Siku moja tu.
Mbona unadanganya? Mbona ulikuwa unadanganya sasa?
This woman, she's so
You know, daktari, huyo mama anakaa muongo na anakuwa mkweli.
Mary ushike
Na I don't want to say something ambayo amesema because it's very weird. Na kwa kweli kusema kweli it's very painful. But it's good Ray akuja, anaitwa nani?
Mike.
Mike.
Mike akuja hapa tuweze kuongea because kitu ambacho amesema, hey, daktari.
Yani it's very funny. Na of course it's very painful Ray kusikia. Na singetamani kukisema because yeye mwenyewe ameadmit kitu fulani ambacho.